Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Leo tunaletea masuala yetu yale yale ya kuhusu pete. Leo tuna pete za design nyingine. Pete hizi ambazo tunazungumzia hapa ni pete ambazo zimefanyiwa kisomo, ni pete ambazo zimetengenezwa na madawa ya mvuto, ni pete ambazo zimetengenezwa na marashi ambayo yanaweza kukukinga wewe dhidi ya maadui ambao ni mashaitani lanatullahi, pamoja na binadamu wabaya ambao ni wachawi ama washirikina. Sawa? Pete hizi zinasimama katika mvuto mkali katika mambo ya riziki, na kuna pete ambazo zinasimama kwa sababu ya kukuepusha maradhi kama hiyo hapo. Pete hizi watu wengi unaona wengi sana wanazivaa. Kwa sababu gani? Kutokana na maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu mno, lazima mtu ujiongeze. Unaiangalia, unaiona hiyo pete. Pete hii ina uwezo wa kubeba majini karibia 12. Na majini hao ukifatisha masharti yao, basi yanaweza kukupatia pesa. Yanakupatiaje pesa? Namna unavyofanya kazi yako ama biashara, basi kukuvutia wateja. Leo unaweza ukauza duka la nguo na mwenzako naye anauza duka la nguo, lakini utapokuwa na pete hiyo ambayo imefanyiwa kisomo na kutengenezwa namna ya mvuto, na pete hiyo ikawa ni ya majini, ama saa nyingine inasimama tu kama mvuto kwa sababu ya madawa ya mvuto, basi pete hiyo inakuta inakuvutia wateja. Unamwona jirani yako hata mteja haingizi hata mmoja, lakini kwako unakuta wanajazana wateja. Hilo sishangae, ni kwa sababu ya pete. Nguvu ya pete inafanya kazi. Ndugu yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nitafute.